Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023 ambao tumetoka kutazama siku ya leo majira ya saa 12:15 jioni kwa saa za Afrika Mashariki ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba wakiwa wenyeji katika dimba la Mkapa wakiwaalika Geita Gold kutokea mkoani Mwanza. Kwa upande mwingine, mchezo huo umeweza kumalizika mara baada ya klabu ya soka ya Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 mbele ya Geita Gold. Ifahamike Simba waliweza kucheza kurudisha imani ya mashabiki wao, na kwa upande mwingine Simba wakaweza kuondoka na magoli 3, alama 3 mchezo wa kwanza wakiwa nyumbani dhidi ya Geita Gold. Kabla ya kuendelea mbali, kama umefurahia ushindi wa Simba siku ya leo, hebu gonga like hapo kisha tuende sawa. Ifahamike klabu ya soka ya Simba katika dakika ya 36 waliweza kupata faulo mara baada ya mwamba wa Lusaka Clatous Chama kuchezewa rafu na mchezaji Augustine Okrah akiingia akichukua nafasi ya Jonas Gerard Mkude akaweza kupiga faulo hiyo na kuisaidia klabu ya soka ya Simba kupata bao la kwanza, na ni bao lake la kwanza kunako ligi kuu ya NBC. Augustine Okrah ndiye mchezaji wa kwanza kufunga goli la kwanza la Simba msimu mpya wa mwaka 2022 2023, na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake, basi Simba ilikuwa ikiongoza goli 1-0 wakati wa half time. Na katika kipindi cha pili dakika ya 61 kwa mara nyingine tena mwamba Lusaka akadhihirisha ni mfalme ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Aliweza kutengeneza pasi safi mara baada ya Wanda Kid Peter Banda kumpenyezea pasi ya mpenyezo na Chama akaweza kupiga cross hiyo na Moses Phiri akaweza kufunga bao lake la kwanza akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi dakika 61, na likawa bao la pili kwa klabu ya soka ya Simba. Lakini katika dakika ya 79 Augustine Okrah aliweza kusababisha penati mara baada ya kuchezewa faulo ndani ya boksi na mwamba Lusaka Clatous Chama akaweza kupiga penati hiyo na kuifanya Simba kupata bao la tatu, na mpaka mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga anapuliza kipenga chake, basi Simba wamefanikiwa kuibuka na alama 3 na kwa sasa ndiyo vinara katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa na alama 3, magoli 3. Kwa hiyo Simba kwa sasa ndio vinara katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, huku timu ya pili ikiwa ni Mbeya City ambao wameshinda goli 2-1, na nafasi ya tatu ni Young Africa ama Yanga, wao wakiwa na alama 3 wakiwa wamefunga magoli 2 na kuruhusu goli 1. Siku ya leo Manula ameweza kuanza vizuri na clean sheet. Sasa mara baada ya Simba kuondoka na alama 3 mbele ya Geita Gold kupitia afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Haji Sunday Manara, mwenyewe hupenda kujiita Bugatti, ameweza kutuma kijembe kizito ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa sasa wapo kileleni. Kwa hiyo Manara anawakumbusha tu wana Msimbazi waanze kupiga screenshot, kwa sababu pale Yanga tu atapokamatia usukani basi unavyoambiwa Simba watakuwa wameachiwa manyoya. Sasa Manara anasema hivi: Manyonyo, pigeni screenshot msimamo wa ligi, mtakuja kunishukuru baadaye. Yes, mtautumia kutambia mitandaoni, mshawahi kuongoza ligi? Na wajua vema hao wachezaji waliovaa suti za Marvin Poch sio watu wazuri, bora mscreenshot mapema. Hapa akiwasifia wachezaji wake wa Yanga Sports Club wakiwa wamevaa suti za Marvin Poch. Kwa hiyo anajua kwamba watakapoweza kukamatia usukani wa kuongoza ligi basi Simba watakuwa wameachiwa manyoya. Manara akaandikia hivi: NB au kama vipi kesho turudiane nyie na sisi. Hapa akimaanisha kwamba Manara anahitaji tena ile dabi kati ya Simba na Yanga Sports Club. E bwana, hicho ndicho kilichojiri siku ya leo. Manara ameweza kutuma kijembe kizito kwa wekundu wa Msimbazi mara baada ya kuongoza ligi. Anawaambia wa screenshot mashabiki ule msimamo, kwa sababu baadaye huko Yanga watapokamatia usukani basi mashabiki watakuja kumkumbuka Manara. Kwa sasa Yanga yuko kileleni, Manara ukatuma kijembe hiko. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na alichokisema Manara. Kama mshabiki wa Simba, nini maoni yako? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.